Ndio.
Lakini mnashinda 2-0. Nini kauli yako
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah tumepata matokeo mazuri. Nije kwenye swali lako, kuwa na wasiwasi ni jambo la kawaida sana kwa binadamu, na wengine wanasema wasiwasi ni sehemu ya akili, sio? Lakini niwaambie kitu kimoja, wachezaji waliocheza Simba leo hatukwenda kuwakodisha kokote. Ni wachezaji wa Simba, wamesajiliwa Simba na wako pale kuitumikia Simba. Kwa hiyo leo kupata fursa wao kutumikia Simba, ni washukuru sana, wamefanya kazi yao vizuri, hilo ndilo kubwa. Kukosekana kwa wachezaji wengine, hiyo ni sehemu tu ya mchezo, lakini almuhimu hatukucheza pungufu. Kwa sababu tulicheza 11, sio? Kwa hiyo na wale wachezaji 11 ni wa Simba. Basi lazima tuwapongeze wachezaji wa Simba ambao wamefanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Hilo ndio jema kwetu.
Mwalimu, kipindi cha kwanza tuliona timu haikutawala sana mchezo, lakini mabadiliko ya Nasoro Kapama pengine unahisi yaliweza kubadili mchezo kwa namna moja au nyingine?
Labda niseme kitu kimoja kwenye mpira, hamwezi kucheza vizuri muda wote wa mchezo. Huu ni mpira. Natoka mwanzo nilisema tunawaheshimu Ihefu. Ihefu ukiwaangalia labda kwa jina lao tunaweza mkawadharau. Lakini Ihefu wamesajili wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha ligi hii. Kwa hiyo sio timu ya kubeza kuiona kwamba kwa sababu inakaa si wapi kubaruku sijui huko. Ushanifahamu? Lakini ni timu ambayo inacheza kitimu, ina wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo tulikwenda kwa kuwaheshimu na wao walikuwa naelewa hivyo. Na wachezaji wetu tuliwaambia tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo kila mmoja akatimize wajibu wake. Mwisho wa yote wachezaji wametimiza wajibu wake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tumepata matokeo mazuri. Tunamshukuru Mungu, tunajipanga na mechi ijayo.
Mwalimu, mabadiliko ya mapema sana ya kumtoa Sawadogo, kiufundi nini ambacho mlikibaini?
Kwanza kumbadili mchezaji si dhambi. Wakati wote wala hakuna muda kumbadili mchezaji. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko ya kawaida tu ya kiufundi, kwa sababu tunapoingia kule tunakuwa na game plan yetu, tuna mikakati yetu. Inapokuwa haiendi, si kwamba mchezaji hawezi au hana uwezo, lakini labda siku ile siku haikuwa nzuri. Unaona bwana, amekutana na opponent wake ni mzuri zaidi, ndio unafanya mabadiliko, ndio maana ya mabadiliko. Lakini ilikuwa ni mabadiliko ya kawaida ya kufanyisha tuone ufanisi mzuri katika mchezo wa leo.
Mwalimu, kwa namna gani unafarijika na mchezaji kama Jean Baleke ambaye kila mechi anaonekana kiwango chake kinazidi kuimarika?
Lazima niseme kitu kimoja, siku zote kwenye mpira kuna haki na wajibu. Wachezaji ni wajibu wao kuitumikia timu kwa ufanisi. Kwa hiyo nampongeza hasa nani Baleke kwa kutimiza wajibu wake vizuri, na hiyo ndiyo sehemu kubwa ilisababisha akasajiliwa na Simba, ameletwa na Simba hapa kuitumikia Simba, na tumuombeeni Mungu amjalie aendelee kutumikia Simba vizuri na kutimiza wajibu wake vizuri.
Mwalimu, nilikuwa natamani kujua mabadiliko ya wachezaji saba ambao huwa wanaanza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza ni kuwapumzisha kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Yanga ambao of course tunaweza kusema ni mgumu zaidi, au yalikuwa ni mabadiliko ya kiufundi zaidi?
Ukirejea katika kauli yangu ya awali nimesema hivi, wachezaji wote waliocheza leo pale ni wachezaji wa Simba, wanao haki wa kuitumikia Simba, na leo wamepangwa kuitumikia Simba ili watimize wajibu wao. Hilo ndilo kubwa. Wachezaji wale wengine ni wachezaji kama wachezaji wengine.
Kituo kinachofuata ni kwa mtani Jumamosi tarehe 16, pengine kauli yako kwa mchezo huu.
Sisi ni kwamba mechi imesha kuisha, kikubwa tunajipanga na mchezo wetu ujao.
Mwalimu, unazungumzaje dimba la Highlight SS? Ball limetembea?
Nafikiri nyinyi ndio mtakiwa mtuambie boli imetembea au ilifanya nini, lakini kubwa ni kwamba tunashukuru uwanja wa nani sasa hivi ni uwanja kati ya viwanja vizuri, ukiangalia picha yake kwa kweli kati ya viwanja vichache ambavyo ni viwanja vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwapongeze sana watu wa Ihefu katika kutengeneza uwanja ule, na naamini kabisa kutengeneza kwao uwanja kutakuja kuwalipa siku za usoni.
Mwalimu, mwisho kabisa, una neno lipi kwa mashabiki wa Simba waliosafiri kutoka mikoa mbalimbali na waliopo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya?
Awali ya yote, siku zote mimi nasema wapenzi, wanachama, washabiki ni wachezaji wangu wa 12. Kwa hiyo ni mchezaji wetu wa 12 amekuja kwa support wenzao 11 ambao wako kwenye field. Niwapongeze sana, tupongezane sana. Haikuwa kazi rahisi, mwisho wa yote kazi iendelee.
Nashukuru sana.